Kibwana, mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje kwa sasa hivi?
Anajisikia vizuri.
Mazoezi yanakwendaje? Umerejea sasa hivi kwenye kikosi kwa mara nyingine tena na performance yako imekuwa kubwa zaidi. Kitu gani ambacho kimebadilika kwa sasa hivi?
Kwanza mazoezi yameenda vizuri, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza salama, kila mchezaji yuko salama. Nadhani ni muda tu, Mwenyezi Mungu ameshapenda mimi kurudi kucheza, namshukuru kwa hilo.
Unadhani kipi ambacho kilikuwa kinakuweka
Hapana, nadhani tu ni mwalimu uamuzi tu wa kuamua nani acheze nani asicheze na kwa mahitaji ya mechi.
Kibwana, ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuadapti mazingira ya kukaa nje? Sasa umepata nafasi.
Hamna, kama mchezaji lazima uwe na focus yako, kwa sababu naamini ipo siku itatokea utacheza ili kusudi uweze kusaidia timu.
Na malengo ya Kibwana msimu huu kwa klabu ya Yanga ni yapi?
Kusaidia timu yangu kufikia malengo ambayo tumejiwekea.
Umewezaje kumaintain ubora wako mpaka hivi sasa?
Nadhani ni kumsikiliza mwalimu na kufuata maelekezo yake. Kupata nafasi kufuata maelekezo yake na kushirikiana na wachezaji wenzangu uwanjani ndio tunakuwa bora.
Sure.
Asante.